Amen.
Tutalea.
Amen.
Nilikuwa nimeongea asubuhi somo hili kwamba chakula cha imani ni mambo mawili. Ni mambo Chakula cha imani ni mambo.
Amen. Mawili. Mawili.
Imani ni hicho ulichosikia.
Amen.
Yaani umeambiwa habari ya Kristo, umeamini Kristo.
Amina.
Sasa hiyo ni imani na ni kama mtoto au tunda umepokea.
Amen. Amina. Amen.
Sasa chakula chake ni mambo mangapi? Hebu sema neno la Mungu na maombi.
Mawili. Neno la Mungu na maombi.
Ndio chakula cha, ndio chakula cha, ndio chakula cha, ndio chakula cha imani.
Imani. Imani.
Ili imani iishi inahitaji neno la Mungu. Tutaanzia neno.
Amen.
Ili imani iwe hai, isiyumbishwe na takataka zote, unahitaji kulishwa neno la Mungu. Biblia inasema neno la uzima.
Amen.
Tutaanzia hapo. Ili hiyo imani inayotafutwa na kupigwa sana na masuruba, inayotafutwa na kuyumbishwa sana na maisha magumu ya wakati huu, unahitaji neno la Mungu. Angalia Mathayo sura ya 4. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema chakula cha imani.
Chakula cha imani.
Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa jaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamwijia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Wote tuseme mtu hataishi kwa mkate peke yake,
Mtu hataishi kwa mkate peke yake,
isipokuwa kwa neno litokalo kinywa cha nani?
isipokuwa kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Na ndivyo itakavyokuwa kwenye imani yangu na imani yako kwa jina la Bwana.
Amen.
Ili kwamba imani yangu iwe hai na imani yako hiyo iwe hai.
Amen.
Adui alijua. Asante sana katibu, ulikuwa unazungumza kuhusu nyanja tatu ya upotofu kwa adui, ukasema ni upuuzi. Haleluya.
Amen.
Adui alipoona huyu Kristo amepata njaa siku 40, ametembea hana chakula, akajua kwa sababu sehemu ya chakula ni muhimu kwa mwanadamu, akamwambia sasa una mamlaka ya kuweza kuiambia mawe yabadilike kuwa mkate alafu kala.
Amen.
Yesu akamwambia hivi, imeandikwa mtu hataishi kwa huo mkate peke yake.
Amen. Amen.
Ametengua hoja kupitia maandiko, na hayo maandiko yapo kwenye Zaburi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtu hataishi kwa, lakini anazungumzia imani.
Kwa mkate tu.
Yesu Kristo alikuwa anataka aizungumzie kitu gani?
Imani.
Imani. Nami nazungumza imani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Isipokuwa kwa neno litokalo kinywa cha nani? Hebu semeni neno.
Na neno.
Hebu sema neno.
Neno.
Haleluya.
Amina.
Aisee, neno linaleta uhai mtu wa Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maandiko yanasema miaka ya Sara na Ibrahimu yameenda, lakini akaamua macho kuangalia imani, kuangalia ahadi,
Amen. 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 Ahadi.
kuangalia ahadi. Alipoona ahadi inaniambia hivi, Biblia inasema hakusita, alisubiri, maana ile neno linamtia nguvu.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Linamtia nini?
Nguvu.
Kwa hiyo neno litakuisha imani ulionayo.
Amina.
Unakuja hapa kanisani umevunjwa moyo sana, umekosa mwelekeo, maisha yamekufuruga, familia yamekufuruga, magonjwa yamekufuruga, lakini mchana leo unasikia neno la Mungu, hiyo imani inahuisha, utaendelea mbele na Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza maneno ya Mungu na utasikia neno
Amen. La Mungu. Neno la Mungu.
la uzima, alafu itakupa hatua nyingine ya kwenda wapi? Na unaweza ukaja hapo umekula vizuri tu na una pesa vizuri tu na una shida kabisa, lakini ndani kumeinama.
Mbele. Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo ndani neno la Mungu likija, utasimama mbele na kutembea tena.
Amen. Ndio. Amen.
Sema amen.
Amina.
Haleluya. Hebu sema chakula cha imani ni neno la nini?
Amen. Chakula cha imani. Neno la Mungu.
Utavunjwa moyo tu mpaka hutaki kusikia safari hii, ili uende jehanamu taratibu mwenyewe haraka. Lakini nakwambia ukisikiliza neno hii, shetani ataenda mwenyewe, utaingia mbinguni.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amina.
Nilifika mahali siku miaka fulani nikakata tamaa ya utumishi, ikaisha, ikaisha, ikapotea.
Amen.
Basi siku moja malaika akaongea na mimi usiku, na ndio mara kwanza mimi kusikia malaika akiongea. Akaniambia asubuhi amka, kesho vaa Nenda mahali fulani.
Amen.
Nikaenda. Ile tunaingia kwenye ile ibada, ile tunaingia kwenye ile nini?
Ibada.
Ikadondoka ujumbe wangu madhabahuni.
Amen.
Natengenezwa tu huku ndani.
Amen.
So ndio nimetoka pale naimba mpaka nalia njiani, mpaka watu wakaona huyu jamaa kachanganyika apigwe na nani? Kumbe ni raha imejaa Roho Mtakatifu.
Amen.
Sababu kuna raha inaitwa Roho na kuna faraja ya Roho, kuna raha na kuna faraja ya Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Mtakatifu. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Angalia Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
Amen.
Chakula cha imani. Chakula cha imani, dozi ya imani. Na imani inauma. Imani inauma kweli kweli. Kama hujui ujue. Mtu anaumwa imani. Sura ya kwanza mstari wa 8 inasemaje?
Wana. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Hebu sema utakapostawi sana.
Utakapostawi sana.
Mtumishi wa Bwana, unaenda Kanaani, lakini hauwezi ukafanikiwa nje ya andiko hili.
Amen.
Wewe rudi kwenye maandiko.
Amina.
Rudi kwenye neno la Mungu.
Amen.
Ahadi inakuambiaje juu ya hilo unalopitia?
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Iangalie kutenda sawa sana vile ilivyoandikwa.
Amen.
Hapo njia zote zitastawi. Ya biashara itastawi.
Amen.
Ya utawala, ya afya, hapo utakapoangalia neno sawa sawa.
Itastawi. Itastawi. Amen.
Sema amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hapo utakapoangalia nini?
Neno la Bwana.
Mwambie jirani yako usibaki na nini, abaki na neno la Mungu.
Baki na neno la Mungu.
Usibaki na mawazo ya shetani.
Usibaki na mawazo ya shetani.
Asikudanganye umeshindwa.
Asikudanganye umeshindwa.
Wewe songa mbele na Bwana.
Wewe songa mbele na Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Angalia ahadi inasemaje.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Watu wengi wanapitaga kwenye changamoto ya imani mpaka wanakata tamaa ya wokovu.
Amen.
Wanaumwa, imani imeumwa, imeshambuliwa. Sasa wakikutana na ujumbe wa kumtia moyo, ile imani yao itapata nguvu.
Amen.
Huyo mtu atatembea mbele na atakuwa shujaa kwa sababu ametiwa nguvu na ahadi.
Amen.
Sema basi amen.
Amen.
Hallelujah. Maana sisi tuliopo makanisani humu tunahesabiwa ni watu wanaotafutwa kushambuliwa usiku na mchana ili tuiache imani.
Amen. Amina.
Yaani adui anachotaka kufanya yeye usiku na mchana ni namna gani uiache nini?
Imani.
Uiache nini?
Imani.
Uache imani.
Amen.
Uondoke nje ya imani ili akushtaki.
Amen.
Sasa neno la uzima linaweza likakutia nguvu kubwa sana, alafu kampendeza Bwana tena.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amina.
Chakula cha imani ni neno la uzima.
Amen. Ni neno la uzima.
Ni neno la Waraka wa kwanza wa Petro.
Uzima.
Waraka wa kwanza wa Petro. Neno. Neno hili linaitwa mbegu isiyoharibika.
Amen.
Ni mbegu ambayo inaota.
Amina.
Ni mbegu. Ni mbegu.
Amen.
Ukijua hadi na niambia niombe nitapewa, basi utaomba, utalima shamba utapata, maana ahadi imekwambia.
Amen.
Hebu tuangalie waraka wa Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari 23 na 25.
Biblia inasema, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika.
Kwa ile isiyo Kanisa wote tuseme mbegu isiyoharibika,
Isiyoharibika. Mbegu isiyoharibika Kwa neno la Mungu.
ambaye ni nini? Hebu semeni kwa neno haiharibiki.
La Mungu.
Mwambie jirani yako umezaliwa na kwa mbegu isiyoharibika.
Umezaliwa na mbegu isiyoharibika.
Haya, hebu rudia msomaji, soma sasa.
Kwa kuwa umezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Bwana hudumu hata milele, na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Kweli ya kuona.
Amen. Amen.
Sasa wote turudi pale kwenye ile andiko kwamba tumezaliwa kwa mbegu isiyoharibika.
Amina.
Wewe hapo ulipo, imani yako hiyo imani ulionayo sasa hivi ya kumwamini Kristo, mpaka ujue kuna Kristo, kuna ibada, kuna Mungu, ni kwamba umepatikana kwa mbegu isiyoharibika.
Amen. Amina.
Hauwezi kusema amen. Yaani mpaka leo unaona nahubiri hapa, manake kuna kitu nimepandikiziwa, nikapandikiziwa, nikafundishwa, nikahuishiwa, nikaombewa, nikafundishwa, nikashauriwa, mpaka ikazaliwa mbegu isiyoharibika ndani yangu, ambayo ni neno la nini?
Amen. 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 Amina. Ni neno la Mungu.
Sema neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Haleluya.
Amen.
Hebu mgeukie jirani yako, umezaliwa kwa mbegu gani?
Umezaliwa.
Haleluya.
Amen.
Amen. Maana kuna sehemu ya dunia ambayo ni wanadamu, lakini sasa Mungu naye akaja na sehemu ya rohoni.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Maana mmezaliwa mara ya pili. Mara ya ngapi? Kwa mbegu isiyo. Sasa wote twende pale, wote twende pale. Alafu sasa sikia. Sasa wote tusome sasa, wote sasa kama kanisa. Wote hujazaliwa mara ya nini?
Mara ya pili.
Ukiona usemi amen, maana yake wewe sasa hivi ni mtu sasa hivi hujazaliwa mara ngapi?
Mara ya pili.
Ukiona nasema amen ya nguvu, wewe umezaliwa mara ya pili.
Amen.
Kidogo kama kuna kitu kinaeleweka.
Amen.
Usikae sasa mpaka watu wanasema ni kwa sababu ni Watemeke. Hata Temeke na yenyewe kuna mashujaa wa Bwana.
Amina.
Tena mtaa wenyewe wakati unafanywa sensa hapo hapa tukaitwa mtaa wa ukombozi. Kwa hiyo tumekombolewa kwa jina la Bwana.
Amen.
Mzee wa Elias, hongera sana. Mzee Elias amesema amen na kuinua mikono wapi?
Juu.
Wengine amen. Hebu sema amen kubwa.
Amen.
Hapo tunaanza kuelewana kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amina.
Hebu twende sasa hapo sasa kwa pamoja. Sasa tuseme hiyo sauti mpaka hii bati isikie. Neno la Mungu lenye nini? Neno la Mungu lenye nini?
Lenye uzima.
Neno la Mungu lenye kitu gani?
Lenye uzima.
Ina uzima au haina uzima?
Lina uzima.
Na ndio maana Yesu akakote akamwambia shetani, wewe rudi toka wewe. Hapa ni neno la uzima tu ndio utaishi.
Amen.
Ni neno la uzima ndio utafanyaje? Ni yake.
Nitaishi. Dozi aina yake.
Ukiumwa kichwa sasa hivi Panadol shari tufanyeje? Hii ni tofauti na Panadol hii mwanangu. Kama vile hujui Maria amepokeaje mtoto tumboni, hata hii dozi pia cha ajabu sana haipiti mdomoni.
Amen. Amen. Amen.
Inapita tu sikioni, inaingia ndani ya roho, unaanza kunenepa kiroho.
Amen.
Wengine wanakuwa manabii kiroho, wengine wanaimba kiroho, wengine wanahubiri kiroho.
Amen. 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 Amen.
Kuna kitu kimeingia ndani.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hii ni siri ya ajabu. Ni siri ya ajabu. Haipiti mdomoni kama Panadol.
Amen.
Haipiti huko mzee. Maanake sasa hivi ukikaa siku tatu hujala, sharti kwanza wakupitisha hapa, wakiona haipiti wanakupeleka pale wakupitishie puani au uongo. Lakini nakwambia hili hata kama itakukuta umelala kwenye godoro, kwa jina la Yesu mifupa inaingia nguvu, unatembea godoro unabeba. Sababu inapita njia ambayo wewe hujatengeneza.
Amen.
Ni sayansi ya kimungu, ni sayansi ya nini?
Amen. Yake.
Mifupa itasikia, alafu nyama itasikia, alafu ndani itasikia, alafu utapona.
Amen.
Hebu sema neno la uzima.
Neno la uzima milele milele,
Lidumulo hata hata. Sasa kwa neno hilo ndio unaombea mtu mifupa inafanyaje?
inanyoka.
Na maana hili neno linaishi na lina nguvu.
Amen. Amen.
Chakula sema cha imani.
Chakula cha imani.
Haya, tusome sasa wote pamoja kwa nguvu. Kweli, ambaye ndio tunahubiri mchana hii ya leo.
Amen.
Lakini majani yatakauka na ua, lakini neno Neno litadumu likikaa ndani yako.
Yatakauka, litanyauka, Litadumu.
Na hilo neno likidumu ndio itakupa ujasiri na misuli ya kuingia mbinguni.
Amen.
Utamwambia tu Yesu, kaka, habari ya kutangulia. Ndio, hongera kwa kupita msalaba na mimi nimepita Yesu. Haya, karibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema siku mtakapoingia pale, kikombe cha kwanza sio soda.
Amina. Ndio.
Haleluya, sio nini?
Soda.
Anasema ni mkate wa uzima mnakula.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Mkate wa nini?
Wa uzima.
Anaambia mitume, sitakunywa tena maji ya mzabibu mpaka nitakapokunywa ile ya shangwe tutakapokutana pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema neno la uzima.
Neno la uzima.
Yohana 6:63 inasema.
Amen.
Yohana sura ya 6 mstari wa 63.
Amen.
Chakula cha imani.
Yohana sura 6 mstari wa 63.
Ndio.
Biblia inasema Roho ndiye atiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima.
Hebu semeni roho ndio itiayo.
Roho ndiyo itiayo uzima, roho tena ni uzima.
Hebu sema ni roho tena ni uzima.
Ni roho tena ni uzima.
Kwa hiyo tunazungumza chakula cha uzima.
Amen.
Sema amina.
Amen. Cha uzima.
Chakula cha uzima. Yenyewe ikiingia ndani naishi mwanangu.
Amina. Amen.
Itakwambia usigombane na mtu.
Amina.
Itakwambia usiseme uongo.
Amen.
Itakwambia acha chuki.
Amen.
Itakwambia basi samehe.
Amen.
Itakwambia acha kunung'unika. Maana kunung'unika nyuma yake kuna laana.
Amen. Amen.
Haleluya. Maana anasema neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
Amina. Amen.
Nayo yatufundisha kukataa tamaa na ubaya wa kila namna.
Amen.
Ukiona umejaa neno, una nguvu, lakini bahati mbaya huwaga hatuoni kama sisi ni wabaya, ila watu watatuona.
Amen.
Haleluya. Mimi sioni kabisa.
Amina.
Sio rahisi kabisa nianze mimi kujichambua, ila ni rahisi wewe kunichambua mimi.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Chakula cha imani. Hebu sema chakula cha imani.
Chakula cha imani.
Chakula cha imani.
Imani.
Ili imani yetu sasa itembee vizuri, chakula chake ni neno la nini?
Amina. Neno la Mungu.
Hata ukienda kwenye maombi haya ya mafungo, unachagua maandiko, unaenda mbele za Bwana.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa sababu tumesema tunaombea vitu vitatu vikubwa tu: maisha ya familia na mahitaji yao.
Amina. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kanisa la Mungu pia na pastor.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Sasa tunasema hivi, ili kwamba tuweze sasa watumishi wa Bwana kuwa na imani nzuri, lazima tuelewe neno la Mungu linasemaje.
Amen. Amen. Amina.
Lazima tuliishi neno, alafu tufuate neno.
Amen. Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amina.
Angalia Yohana sura ya kwanza.
Mpaka 3. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima uliokuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuweza.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema palikuwepo neno,
Palikuwepo neno, naye neno alikuwa Mungu, pasipo huyo haikufanyika chochote.
naye neno alikuwa Mungu. Pasipo huyo haikufanyika chochote. Lakini sikiliza, anasema hivi, lakini ndani ya hilo neno ndio hapo kuna uzima. Hebu sema nimebeba uzima.
Amen. Nimebeba uzima, uzima, uzima.
Hebu sema nimebeba nini? Nimebeba. Wewe umebeba uzima.
Amen.
Ninakwambia ukweli, umebeba uzima.
Amina.
Ninakwambia ukweli, umebeba uzima.
Amen.
Umebeba uzima.
Amen.
Umebeba uzima.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Umebeba kitu gani wewe?
Uzima,
Wewe ambao umeamua kumwamini Yesu, umebeba nini?
uzima.
Na umekataa mauti, umechagua uzima.
Amen.
Kifo kitatokea tu, hamna shida, lakini kuna maisha baada ya hapo pia.
Amen. Amen.
Sema basi amen.
Amina.
Haleluya. Na wewe umechagua yote mawili.
Amen. Amen.
Umechagua kuishi dunia hii, lakini baadaye pia uishi maisha ya uzima wa nini?
Wa milele.
Kupitia hilo neno uliloamini. Sema ndani yake hapo ndipo kuna uzima, na ule uzima ni nuru ya watu, na wala giza halikuiweza.
Amen. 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 Haikuiwe.
Mwambie jirani yako, simama sawa sawa.
Simama sawasawa.
Mwambie simama sawasawa na neno.
Simama sawasawa na neno.
Mwambie simama sawasawa na neno.
Simama sawasawa na neno.
Maana umebeba uzima.
Maana umebeba uzima.
Ngoja nikwambie.
Amen.
Wakati wa Musa watu walikuwa hawana neno ndani.
Ndio. Ndio.
Naomba msikilize. Hawana neno ndani.
Ndani.
Neno lilimebaki kwenye sanduku la agano.
Amen.
Wakitaka kwenda vitani, hawaendi mpaka wabebe sanduku la agano.
Amen. Ndio.
Maana pale kwenye sanduku la agano lazima Mfilisti atatandikwa.
Amen.
Lazima Mfilisti atachapwa. Kwa hiyo hawakuwa wanaacha neno alafu waende wenyewe.
Amen. Amen.
Umesikia hiyo?
Ndio.
Hawakuwa wanaenda vitani bila kwenda na nini?
Na sanduku.
Lazima waende na nini?
Na sanduku.
Lazima neno litangulie. Na kama unataka kujua ushahidi, hakuna mtu aliyevuka mto Yordani mpaka neno kwanza limepita.
Amen. Amen. Amen.
Hawakuweka kwenye bahari ya Shamu maana neno ilikuwa bado haijaja Sinai. Lakini Musa alikuwa amebeba silaha ya fimbo.
Amen.
Alafu akaitandika ile bahari, bahari ikakimbia.
Amen.
Sikiliza, walipopita mto Yordani tayari sanduku limepatikana. Na mbao za agano ilikuwepo juu ya sanduku.
Amen.
Na makerubi hapo juu ya sanduku.
Amen.
Kwa hiyo ili wavuke ule mto Yordani, wanatakiwa watu ambao wataenda na neno katikati ya ile maji.
Amen. Ndio.
Sababu maji yatakimbia huku na maji yatakimbia huku.
Amen. Amen. Ndio.
Watu watavuka salama kwa sababu neno limewafunika.
Ndio. Amen.
Neno limefanyaje?
Limewafunika.
Sasa siku moja Wafilisti wakachokozwa, wakachukua sanduku la Mungu wakapeleka sehemu moja inaitwa Ashdodi.
Amen. Ndio.
Wakaenda wakaweka sehemu moja inaitwa Ekron, kwenye sehemu inaitwa kwamba Mungu Dagon, wakaweka hapo.
Amen. Amen. Amen.
Dagon naye akawekwa hapo.
Amen.
Alafu wakaondoka kwenda nyumbani.
Ndio.
Waliporudi asubuhi, Dagon amesema shikamoo sanduku la Bwana.
Amen. Amen.
Akaanguka kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana.
Amen.
Halafu walipokuja asubuhi Wafilisti wakakuta Dagon hana kichwa.
Ndio. Amen.
Amesalimia sanduku la nini?
La Bwana.
Niambia shikamoo, hiyo ni lazima. Wewe hujui namna wachawi wanapokuambia shikamoo.
Amen.
Tatizo wewe hujui, wewe muoga. Shida ni uoga.
Amen.
Watu wanasema shikamoo bwana.
Amen. Ndio.
Wakikuona barabarani wanasemaga shikamoo. Mimi nakwambia ukweli.
Amen.
Sasa sikia bwana.
Amen. Ndio.
Wakasimamisha kale kasanamu tena, wakatundika kichwani pale kama hii nini hapo. Mnaonaga siku hizi ukienda kununua nguo sokoni, si kuna misanamu ya wazungu pale.
Ndio. Ndio.
Wanaitaka wazungu wa mipira tu ile. Si ndio eh?
Ndio. Amen.
Wakasimamisha kama hiyo, wakatundika kichwa chake wakaweka hapo, sanduku la Bwana wakaweka hapo.
Amen. Amen.
Asubuhi waliporudi tena Wafilisti, wakakuta Dagon ameanguka tena shikamoo mbele ya sanduku la Bwana.
Ndio. Amen.
Wakaenda wakasema, jamani, kumetokea nini?
Ndio.
Hawakujua kuna nguvu kwenye neno sawa sawa.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako kuna nguvu ndani ya neno.
Kuna nguvu ndani yake.
Ni chakula cha imani, itakutia nguvu.
Ni chakula cha imani tena.
Haleluya,
Amina.
ilibidi watume wajumbe kwenda kuwaita watu.
Amen.
Tufanyeje sanduku la Mungu wa Israeli?
Ndio.
Wakati watu wanatumwa, majipu yakalipuka kwenye familia.
Amen.
Watu wote akachapwa majipu.
Amen.
Hakuna mtu anafaa nguo tena.
Amen. Ndio.
Maana hasira ya Bwana imewaka juu ya sanduku la nini?
La Bwana.
Wewe una fimbo lakini wewe hujui.
Amen.
Wewe na mimi ndio nakwambia wewe una imani yako iko hai.
Amen.
Lakini sasa wakachukua sanduku la Bwana, wakairudisha na sadaka, wakairudisha huko Israeli.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amina.
Hawakuigusa tena. Biblia inasema wale Wafilisti hawakukanyaga tena nyumba ya Dagoni mpaka leo.
Amen.
Sababu waligundua kule kuna kifo.
Amen. Amen.
Sanduku la Bwana ni kwamba umebeba wewe sasa hivi. Manake neno la Mungu limekuja kwa mtindo mwingine, hiyo unayo ndani.
Amen.
Kwa hiyo nikutie moyo, tembea na imani.
Amen.
Itaingia.
Kabisa.
Ukiombewa ukiona mapepo yanalipuka, usipate shida.
Amen. Amen.
Sema leo ni mwisho. Sema leo nataka niongee na mtu hapa.
Ni mwisho. Amen.
Ukiombewa ukiona mapepo yanafanyaje? Wala usiwe na shida, hujui ni mlango upi wametumia.
Hayatoki.
Kwa sababu hata Yesu alimwendea na yeye, mzee, hebu leo kula mkate.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hata na wewe watakujaribu, hiyo usiogope. Sawa eh? Lakini unisikilize nikutie moyo.
Amen. Amen.
Amua kwamba yasije mara ya pili.
Amen.
Amua yasije mara Utapiga maombi mpaka ya kukimbia.
Ya pili. Amen.
Utasimama na neno mpaka waseme shikamoo.
Amen.
Utapiga magoti mpaka waseme kaka, habari ya siku. Kwa sababu gani?
Amen.
Unayo neno la uzima.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Ukitaka ndoa nzuri, tafuta neno la Mungu litasema.
Ndio. Amen.
Jambo lolote nenda, kwa sababu yenyewe utafanikisha njia zako sana. Ukienda nje ya hapo, utaenda gizani.
Amen. Amen.
Utaenda utaenda gizani.
Gizani. Gizani. Amen.
Mungu akusaidie sana. Hivi tunaongea na mtu hapa, umelala?
Amina. Amen.
Tunaongea na mtu hapa?
Amen.
Tunaongea na mtu hapa?
Amen.
Ukitaka kwenda kufanya kitu chochote, nenda na nini?
Na neno la Mungu
Nenda na neno la nini? Aliambiwaje Joshua? Kwa neno hili ndio utafanikisha njia zako sana.
zote.
Kila Kwa andiko hili. Jamani, Bwana asifiwe sana. Hebu angalia Zaburi 119 mstari wa 11.
Amina. Biblia inasema
119 mstari wa 11.
19 mstari wa 19, Biblia inasema moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. E Bwana, umehimidiwa, unifundishe amri zako. Kwa midomo yangu nimezisimulia hukumu zote za kinywa chako. Amen.
Mstari wa 11 inasemaje?
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Wapi ameweka?
Moyoni mwangu, moyoni.
Wapi ameweka? Na ile neno linamlinda sasa, hawezi akafanya. Kwa sababu moyoni ameweka nini?
Amen. Neno.
Ameweka neno la uzima.
Amen.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa Musa akaagiza watu wa Mungu, akasema, kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu.
Amen.
Wapi?
Moyoni.
Wapi?
Moyoni.
Hebu sema kwa hiyo wekeni maneno yangu mioyoni mwenu.
Kwa hiyo.
Angalia Torati.
Amen.
Angalia Torati. Maneno yangu kinywani, mioyoni.
Mwenu.
Hajasema wapi, amesema moyoni mwako
Amen.
na rohoni. Hebu tusome wote, 1 2 3.
Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu. Nayo wafunzeni vyenu kwa kuyazungumza uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo uondokapo. Tena yaandikeni juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako, ili siku zenu zifanye nyingi na za vijana vyenu nao juu ya nchi Bwana aliyowapia baba zenu kuwa atawapa.
Huo ni mstari wa ngapi?
Atawapa. Mstari wa 21.
Hebu angalia, amesema siongezeke au basi utimize siku.
Amen. Amen.
Maana kuna kuongezeka kama Hezekia, lakini kuna kutimiza siku.
Ndiyo.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amesema hiyo bonus inapatikana wapi?
Moyoni.
Inapatikana wapi?
Moyoni.
Kwa kuweka neno moyoni. Kwa kuweka neno wapi?
Amen. Moyoni.
Inapatikana wapi hiyo bonus?
Ndio.
Nani amenielewa hapa?
Amen.
Nani amenielewa?
Amina.
Sitaki tupoteze muda. Unajua hapa huwaga ni darasa la kufundishwa neno na ni darasa la kufundishwa maombi pia.
Amen.
Kwa hiyo hebu angalieni mstari wa 18. Kumbe watu wamelala namna hiyo.
Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni kwa dalili juu
Juu ya nini?
ya mikono yenu.
Aya, mstari wa 18 peke yake wote tusome.
Kwa hiyo yawekeni maneno yangu mioyoni mwenu na rohoni mwenu, yafungeni yawe dalili juu ya mikono yenu, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yenu.
Macho yenu. Hebu sema utepe.
Amen. Utepe.
Kwa hebu semeni wote tuseme kwa hiyo.
Kwa hiyo moyoni, moyoni,
Weka neno wapi? Weka wapi neno? Geukia neno kwambia weka neno moyoni.
weka neno moyoni.
Haleluya. Weka neno wapi?
Amen. Moyoni.